We binti, kwa kile ulichokiona usiongee chochote wala kuropoka chochote kile, sawa?
Sawa mtabiri.
Kwa sababu mimi ni mtabiri, nitakuja kukutabiria kifo, utajuta na maisha yako, sawa?
Nimekuelewa mtabiri.
Ndugu zangu, mimi najua nini ni walinzi katika himaya ya Kitela. Mumetoka pale kimya kimya, hata kusema bwana Chapembele, si tunaenda hapo bwana, twende usikae kae tukaa kunguni. Mimi ningewafuata. Sasa mimi nilivyoona kimya kimya mumenyata pale bila kuaga, nikasema hapana, mimi kama Chapembele lazima na mimi nifanyaje, niwe mgunguu nyuma nyuma nifuatilie hao kuna issue gani, na ndio maana nikafuatilia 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 nikaona mgeuki. Ndio maana hapa nikaamua kucheka kabisa, kujichekesha tu kama wale wapishi wa mfalme wale. Jamani, peana taarifa jamani, mnakoenda. Na mimi pia na haki. Unajua mfalme katika himaya hii ya Kitela, katika watu anaoaminia mimi hapa hivi, na ndio maana hata Malkia mimi hapa sasa ananikubali sana. Ananiitaga pale, Chapembele njoo bana nifurahishe mimi, au walinzi wameniuzi. Mimi naendaga pale najichetuaga mimi kama mdoli kwa ajili tu ya kumfurahisha yeye Malkia ili atabasamu. Kuna siku nimemtabasamulia pale nimeona mpaka meno yake 32. Nyie mjui, mnakaa kaa tu. Muulize pale mlinzi wake mmoja, kuna mlinzi pale mmoja Malkia pale acheki na mtu. Yeye akinuna amenuna. Sema mfalme safari walinzi amepata. Yaani kama hawamui kuchagua walinzi. Sema walinzi wa safari tena vijana vijana vijana, ila sura zimekomaa.
Wewe unajua sisi tunaenda wapi?
Chapembele, sisi tuende kokote, tunaenda tu mtoni hapo kuoga.
Kumbe mtoni. Mimi wenzako shobo zangu tu. Nikajua hawa nyinyi mnaenda kwenye issue ya maana, ndio maana pale mlipoondoka kwa bila kuaga, nikasema uondokaji walioondoka huo kuna issue hapa ya maana. Haiwezekani waondoke bila kuaga. Mbona siku nyingine mnanitaga mimi mkiendaga kule madimbeni kule. Bana Chapembele twende. Chapembele pale mbuzi ametuzingua twende. Mimi ndo nakuaga wa kwanza kumkimbizana mbuzi na kumkamata. Ya leo hii. Sema sawa kwa sababu mmesema mnaenda kuogelea. Mimi naogopa kuzama haki ya Mungu.
Tatizo lako wewe Chapembele mbea sana. Afu una mambo ya kike sana.
Jamani, nimewaita hapa nina jambo moja tu. Sina mambo mengine ya kuongea. Nimewaita hapa kuna maagizo yametoka kwa mfalme kuhusu swala la chakula. Chakula hakitakiwi kutoka kwenye himaya hii kuwapelekea wale mateka. Na endapo mtu yoyote atakayepeleka chakula kule, nitadili naye. Maana mtanipa matatizo ni mimi na sio nyinyi. Nadhani tunaelewana. Maana wiki yote zamu ya chakula ni sisi kule jikoni. Nadhani mnanielewa. Wewe vipi, mbona umekaa kimya?
Hamna bana, mimi nimewaelewa vizuri tu.
Sawa. Nashukuru kama mmenielewa. Lakini kuweni makini sana. Hata kipande cha boga, hata maji ya kunywa yasifike kule. Yakifika tutaonana wabaya jamani. Nadhani mnanielewa. Sitaki kupoteza uaminifu wangu kwa mfalme pamoja na malkia. Utaratibu wa kuni ni ule ule. Ila Kibena ni mvivu sana. Kibena huendi kutafuta kuni na wenzio.
Mbona mimi nilileta siku za nyuma nilileta.
Hatuzungumzii siku ya nyuma. Tunazungumzia sasa hivi.
Tunahitaji kuni. Na leo wewe ndio itabidi uende mapolini ukalete kuni. Zaidi hapo sitaki tena maneno.
Sawa, nimekuelewa.
Himaya yetu. Mkunjira, vipi tena? Mbona mkiki mkiki, unaelekea wapi?
Naelekea shambani hapo mara moja na kuangalia miogo.
Oh. Basi sawa.
Vipi na kisamvu chako hicho?
Nimetoka kuchuma hapo shambani na waisha kwenye himaya.
Au sio?
Eh.
Basi poa, msikose kunihesabia na mimi hapo.
Nitakuhesabia, nitafanyaje? Lakini we mchoyo sana Mkunjira. Unaendaga shamba huko unatafutaga ndizi, miogo, hata kuniita hata mara moja. Lonje, njoo chukue ndizi. We Mkunjira wewe. Siku yako moja na wewe utakuja kuniomba vitu vyangu.
Hapana Lonje. Ndizi kopo chache zile ndizi. Alafu watu walikopo wengi. Ningefanyeje?
Ndio unashindwa kuwapata wenzio.
Labda kupo wengi.
Haya, shida unakula ila maajabu zero.
Achana nayo hayo. Nifike shambani.
Nanyende, nimekusamehe kwa yote uliyofanya, lakini nimekusamehe kwa sababu ya dada yako, na nimekusamehe kwa sababu dada yako alikwenda kumwomba msamaha mtabiri wangu. Nikiangalia nyinyi ni yatima, hamna baba hamna mama katika hii himaya. Sasa kama nitachukua jukumu kubwa la hukumu, nitakuwa nimekosea. Nanyende, sitaki binti yangu achezewe. Kijana yoyote yule katika himaya akikaa karibu na binti yangu kama ulivyokaa wewe, nitatoa shida kubwa sana.
Sasa usitafute nikayafukua makaburi, hilo silitaki. Umenisikia?
Nimekuelewa mfalme. Na kuahidi sitarudia tena. Naamini tu ni shetani tu alinipitia. Ndio maana hata kuna muda nikikaa nikifikiria imekuwaje mpaka nimefanya vile, mimi mwenyewe najikuta sielewi. Mimi nikushukuru sana kwa msamaha wako na kuahidi sitarudia tena.
Nasema sasa ninakuomba bwana mdogo, kamwambie dada yako huyo shetani akutafutie dawa. Akimuacha huyo shetani kakurudia tena, umemchezea binti yangu, mimi nitampunga mwenyewe kwa ngoma.
Sawa.
Tusionani wabaya. Sitaki tena, sitaki, sitaki. Nimeongea mara tatu, sitaki, sitaki, sitaki. Nitafanya kitu mbaya sana, nitafukua makaburi. Siogopi chochote. Umenielewa?
Nimekuelewa mfalme.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Vipi kuhusu chakula? Niwaletee au mnakuja kula kule kule?
Kibena, hivi wewe kwamba uelewi utaratibu wa huko? Sisi huko haruhusiwi yoyote kutoka. Alafu mbona wenzio wanatuleteaga chakula huku huku? Wewe unashindwa nini kuleta chakula huku? Wewe tuletee chakula huku huku. Alafu kumbuka hawa ni mateka. Hatuwezi kuacha wenyewe huku. Wewe mwenyewe unamjua mfalme, amri yake haipingwi. Fanya tuletee chakula, tukimaliza kula utakuja kutoa vyombo.
Sawa.
Nini kwanza?
Wewe unaongea kama nani?
Mfalme kasema wewe stahili kufa. Ambaye stahili kufa yule mwanamke ambaye alimtusi mfalme. Huyu na wale wawili.
Ina maana masikio yetu sisi hayasikii vizuri, wakati ni amri iliyotolewa na mfalme kwamba tuje tumfukie huyu.
Mimi mfalme ndo kaniagiza. Cha kufanya hapo, mchukueni huyo mpelekeni bandani.